يجود علينا بسكن الجنان وستر العيوب وكشف الغطاء وغفر الذنوب بلا امتحان.
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين، فأخذهم العذاب، إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وبجاه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث والإمام المفسر رحمهما الله تعالى، وأدام نفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين، رضي الله عنكم وعنا. الحديث السابع عشر، حديث ya 17 katika fadhaili za Qur'ani. Anasema wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yapokea Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathatun, watu watatu, la yahuluhumul faza'ul akbar, haiwatishi alfaza'ul akbar, kule kufazaika kulikokuwa kukubwa siku ya Kiyama. Wala yanaluhumul hisab, wala hawaingii kwenye hisabu hao. Hum ala kathibin min miskin, wao watabakia katika udongo uliokuwa mwekundu wa miski tena. Hatta yafrugha min hisabi alkhalaiq, mpaka imalizike hisabu ya viumbe vyote. Wakati ule Mwenyezi Mungu anafanya hisabu ya waja wote, basi watu hawa watakayotajwa hapa ndio ambao watakuwa wamewekwa pembeni, wamekaa katika udongo mwekundu tena wa miski, wanasubiri tu hao. Wa kwanza, rajulun qaraa alqur'ana ibtighaa wajhi llahi ta'ala, mtu ambaye amesoma Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bihi qauman, na akawaongoza watu katika swala, na akaisoma hiyo Qur'ani ndani ya swala, wa hum raduna, Na wao wamemridhia. Na hili ni jambo muhimu sana. Uimamu hapewi mtu yoyote, wala uimamu si jambo la kugombania. Uimamu kwanza uridhiwe na wale watu. Hata katika sheria, katika madhhabu Shafi'i, imamu anatakiwa awachunge wale maamuma maalumu ambao wako katika kila sala, wale almahsurina, wale wanaodhibitika, wanajulikana watu kama 10 hawa. Basi hata akitaka kuzidisha imamu kitu, anawauliza wale, bwana, leo nimetamani msome Bakara, mnasemaje? Sio umepewa kuswalisha tena ndio unaona raha, magharibi unatusomea Yasini na Tabaraka, watakukimbia watu, kwa sababu swala ya faradhi imejengeka juu ya takhfifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha amma ahadukum falyukhaffif, atakapoongoza, atakapokuwa imamu mmoja wenu afanye swala gani? Hafifu. Sasa kuna watu hawajui sheria hiyo, wao wanajua tu madamu unaswali na ushapewa hii chombo hichi, sauti yako inatoka vizuri huko, mashallah, kwa hiyo wewe twende tu, ghani tu. Hayaendi mambo hivyo, kwa sababu mtu huyo huyo kama umeme unazimwa anasoma inna atainaka, ushafahamu. Na ingekuwa kuna sura fupi kuliko inna atainaka angesoma, lakini kwa sababu kuna hii hichi chombo hichi ndio kinamtia wazimu. Tena hapo ataghani hapo bali kisheria Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavyuoni wamefahamu kupitia hadithi, kuna sura za kusoma kwenye swala. Kuna swala zinatakiwa usome sura refu, kuna swala unasoma sura za kati na kati, na kuna swala unasoma sura fupi. Sasa wewe unakuja magharibi, shekhe, unasoma Yasini, sio pahala pake. Ushafahamu? Kwa hiyo unatakiwa wahum radhun, na wao wamefanya nini? Wamemridhia. Ushafahamu? Wakikuridhia soma Yasini, Tabara. Maana kuna watu wanatoa hoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali anasoma suratul Baqara na Al-Imran, ndio, lakini sio swala ya faradhi, hiyo ni swala ya sunna, hiyo ni tahajjud. Usiku akiamka Mtume kufanya ibada ndo anaswali rakaa 8, rakaa ya kwanza peke yake anasoma Bakara yote. Sasa kama wewe kweli unataka kusoma Bakara, amka usiku, wacha Bakara, soma Qurani nzima. Ushafahamu? Soma Qurani nzima, tena wala soma mara moja, soma mara 10, sasa hamna neno. Lakini unakuja kuswalisha watu, unatakiwa uwachunge watu. Imamu kama imamu hana lake kwenye swala ya jamaa, anatakiwa wachunge nani? Maamuma. Bali imamu kama imamu, hata akitiania kwa yeye si imamu, watu wakamfuata, muhimu kwa maamuma wamesema wao ni maamuma, jamaa ipo, imamu hapati thawabu za uimamu. Isipokuwa swala ya Ijumaa ndo lazima imamu aseme yeye ni nani? Imamu, kwa sababu swala ya Ijumaa sharti yake swaliwe kwa jamaa. Kwa hiyo mazingatio ya salatul jamaa ni maamuma, sio imamu. Wewe una yako imamu, tafuta pembeni kona, swali unavyotaka, refusha unavyotaka. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huyo mtu wa kwanza huyo. Wa pili, wada'in yad'u ila salati ibtigha wajhi llahi azza wa jalla, na mlinganiaji analingania sala, muadhini huyu anaadhini kwa ajili ya sala, tena kajitolea. Kuadhini ni thawabu kubwa sana, bali unapoadhini sauti yako inapofika, kinachosikia sauti yako kinakutakia maghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuadhinuna, wale waadhini, atwalu a'naqan yawm alqiyama, ndio wenye shingo refu siku ya Kiyama waadhini, lakini kwa kujitolea. Ama unafanya kama ni kazi, malipo unapata mwisho wa mwezi, habari imekwisha, thawabu utapata, lakini ile daraja utaikosa. Lakini ukajitolea, na imekuja katika hadithi, mwenye kuadhini kwa kujitolea kwa miaka 7 anapata ujira huu. Kwa hiyo kama unautaka, utafahamu, jitolee miaka 7 adhini, swala 5, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Wakati unaingia unaadhini. Umefahamiana eh? Na adhana ina fadhila.
Wamekhtalifiana wanavyoni baina ya muadhini na imamu, nani ana fadhila nyingi? Wengi wanavyoni wanasema shafahamu adhana, kwa sababu imamu ni jukumu. Unaposwalisha swala hukuiongoza vile ilivyo, siku ya Kiyama ile swala ile unapewa ile, haya bwana mheshimiwa, swala la asiri leo uliswalisha siku fulani, watu wako hawapo wagawie, au utampa nani, utamwacha nani? Ushafahamu bwana. Kwa hiyo usikimbilie kwa imamu tu, maana kuna watu wanavamia misikiti. Atakuja msikitini kashamwona imamu mtu mzima, mtu mzima, basi anajipendekeza pendekeza, yuko tu mstari wa mbele, anasubiri ile aashirie tu hivi tu ti, ndo tayari huyo. Kwa hiyo kuanzia siku ile anakuwa ndo imamu tena, atafanya anavyotaka. Kama watu wanasoma kunuti, yeye hasomi. Kama watu wanasoma bismillah, yeye hatoi sauti. Atafanya anavyotaka. Haifai, haifai. Kila pahala pana masharti yake. Kweli msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini hii nyumba hii ameachiwa mtu anaitwa msimamizi, nadhir. Yule nadhir akikwambia bwana, huna ruhusa kuswalisha hapa, huna ruhusa. Huwezi kusema hii nyumba ya Mungu bwana. Mambo hayaendi hivyo. Lazima tufahamu sheria. Kwa hiyo kuna misikiti humo mitaani humo inavamiwa kila siku. Utakuta kuna kijana kashasoma alifu be zake, kashakuwa tena nenda anaona anajua, basi yumo hapo anakimbilia sasa. Jukumu hilo. Fahamu. Mtu wa tatu, wa abdun, na mja, ahsana bainahu wa baina rabbihi, ametengeneza mahusiano yake baina yake na baina Mola wake, maanake hajamkera Mwenyezi Mungu, anafanya aliyoamrishwa. Wa fima bainahu wa baina mawalihi, na baina yake na wale anawatawalia, watu wake wa nyumbani, wafanyakazi wake. Basi watu watatu hawa siku ya Kiyama haitowahofisha ile hali, watakuwa wamepumzika, wanasubiri watu wamalize hisabu au bila hisabu wanaingia. Rawahu Tabarani fil Awsat والصغير بإسناد لا بأس به. وفي الكبير نحوي. وزاد في أول قال ابن عمر لو لم أسمعه من رسول الله إلا مرة ومرة. Katika riwaya nyingine mpokelewa kwa Ibn Umar amesema kwa haya maneno nimesikia kwa mtume zaidi ya mara moja na mara moja na mpaka kahesabu mara saba. Na lau kama isingekuwa hivyo nisingehadithia, lakini kwa sababu nimemsikia mtume kasema zaidi ya mara moja mpaka mara saba ndo nakuhadithieni. Na katika riwaya nyingine walafdhul kabir ala ma fi jami saghir anasema thalathatun ala kuthbani almiski yawm alqiyama, watu watatu watakuwa katika ule udongo wa miski siku ya Kiyama. La yahuluhumul faza'u, haiwashtui ile fadhaa iliyokuwepo. Wala yafzauna hatta yafrugha an-nas, na wala hawashtuki mpaka wamalize watu. Rajulun taallama alqur'ana, mtu ambaye kajifundisha Qur'ani, faqama bihi yatlubu wajha Allahi, akawa anasimama anaisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa rajulun nada fi kulli yawmin wa laylatin khamsu salawatin, na mtu wa mbili ambaye alikuwa analingania kwa ajili ya swala tano kila siku. Yatlubu wajha Allahi, anataka radhi za Mwenyezi Mungu. Wama indahu, na aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu. Wa mamlukun, na mtumwa ambaye alikuwa anamilikiwa. Lam yamna'ahu riqqu dunya, haikumzuia ule utumwa wa hapa kuwepo duniani, yeye ni mtumwa, an ta'ati rabbihi, na kumtii Mola wake. Pamoja yeye ni mtumwa, lakini alikuwa anatekeleza ibada zake, anafanya mambo yake. Alhadithu thamin ashar, hadithi ya 18. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'than, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma watu, wa hum dhu adadi, walikuwa idadi. Fastaqra'ahum, akawaambia wasome Qur'ani. Fastaqra kulla rajulin minhum, kila mmoja akasoma, yani ma ma'ahu min alquran, alichokuwa nacho katika Qur'an. Faata ala rajulin, akamjia mtu min ahdathihim sinna, ndio mwenye umri mdogo kuliko wote. Faqala ma ma'aka ya fulan, umehifadhi nini wewe fulani? Qala ma'i kadha wa kadha wa surat al-Baqara, nimehifadhi kitu fulani na fulani na nimehifadhi suratul Baqara.
Qala ama'aka suratul Baqara, je, umehifadhi unaijua suratul Baqara? Qala na'am, akamwambia ndio. Faqala idhhab fa anta amiru, akamwambia nenda basi wewe ndio kiongozi wao. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kuwatuma wale, kwanza akawasomesha Qur'ani kila mmoja, kisha akamchagua amiri yule ambaye kahifadhi zaidi. Faqala rajulun min ashrafihim, akasema mtu katika watukufu katika wale watu, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma mana'ani an ata'allama al-Baqara, haikunizuia mimi kujifundisha suratul Baqara illa khashyata alla aquma biha, illa nikiwa na hofia nisije nikawa siifanyii kazi, maana yake siisomi kwenye swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta'allamu alqur'ana, jifundisheni Qur'ani, waqra'uhu, na isomeni, fa inna mathala alqur'ani liman ta'allamahu faqara'ahu, mtu ambaye mfano wa mtu mwenye kusoma kujifundisha Qur'ani na akaisoma, waqama bihi, na akaifanyia kazi, akawa anaisoma kwenye swala za usiku na swala zingine, kamathali jirabin mahshuwin miskan, ni mfano kwa mfuko ambao umefunikiwa juu miski, kuna miski mle ndani inatoa harufu nzuri, yafuhu rihu fi kulli makan, inaenea harufu yake kila pahala. Wa mithlu man taallamahu fayarqudu, na yule aliyejifunza Qur'ani kisha akalala tu, wa huwa fi jawfihi, na ile Qur'ani imo ndani yake, kamathali jirabin ukiya ala miskin, ni mfano wa ile kikoba au kitambaa ambacho kimefunikiwa miski, kitakuwa kina harufu lakini haiwezi kuwa kinaeneza harufu. Rawahu Tirmidhi wal lafdhu lahu wa qala hadithun hasan wa Ibn Majah mukhtasaran wa Ibn Hibban fi sahihihi. Naam, tunaendelea na suratu Shuara, tunaondokea aya ya 141 katika kueleza vile visa vya mitume kwa ufupi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuchukua ibra. Anasema kadhabat thamudun mursalin, wamekadhibisha hawa Thamudi, wamekadhibisha mtume wao. Imekuja kwa jamu kama ilivyotangulia huku nyuma kusema hikma yake. Thamud ni jina la kabila la wazee wake wa juu Nabii Allah Saleh, lakini pia hao walikuwa wakiitwa Adun thania. Hawa kulikuwa kuna Adul ula na hao ni Adu athania. Hawa asili yake ni katika kizazi cha wale walioamini katika kaumi Hud, wale waliomwamini Nabii Allah Hudi, katika kizazi chake ndio kimetoka kizazi hichi cha Thamudi. Idh qala lahum akhuhum Salihun, pale walipomwambia ndugu yao. Sababu ya kusema ndugu yao kwa sababu anakutana nao katika nasaba. Ala tattaqun, Nabii Allah Saleh anaambia, je, nyie hamuogopi Mwenyezi Mungu? Huyu Nabii Allah Saleh aliishi umri wa miaka 280 na baina yake yeye na Nabii Allah Hudi ni miaka 100. Maana toka Nabii Allah Hudi kuondoka mpaka kuja yeye ni miaka 100 imepita, alafu ndo kaletwa huyu Nabii Allah Saleh. Inni lakum rasulun amin, hakika mimi ni mtume kwenu nyie, nimetumiliza kwenu, tena ni mwaminifu, aminun, na kufikishieni kila nilichopewa. Fattaqullaha wa ati'un, basi mcheni Mwenyezi Mungu na mnitimie. Wama as'alukum alayhi min ajrin, na wala sikutakeni mie kwenu ujira. In ajriya illa ala rabbil alamin, ujira wangu, hakika ujira wangu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo atanilipa, sio nyie. Na hizi visa saba vyote kuna aya zimejikariri, shafahamu kama ifattaqullah wati'un, kila pala zimejikariri mara mbili. Hii wama asalukum alayhi min ajriya imejikariri, na zile aya mbili za mwisho baada ya kila kisa. Hii ni kuonyesha mazingatio maalum. Kwanza katika hii kuwa mimi sitaki ujira wenu, maana yake unapofanya da'wa, unaposomesha, unapolingania watu, usitegemee malipo. Malipo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kuna tofauti hili jambo, wale wanayosoma watapeleleza, Sehemu unayosoma kwa kulipa au mwalimu anayelipwa akasomesha na mwalimu anayesomesha bila kulipwa, utaona kuna tofauti. Sehemu palipokuwa pana malipo hapana baraka. Unaweza ukasoma we, lakini ile sehemu ambayo haina malipo, halipwi mwalimu, anajitolea, anasomesha, ukasoma, unaweza kusoma kwa muda mdogo ukaona elimu yake na faida kubwa zaidi. Mfano darasa za magharibi, magharibi mpaka isha kwa saa za kawaida ni dakika 70 takriban. Kwa yule anayesoma darasa za magharibi tu na yule ambaye anaenda madrasa toka asubuhi, madrasa ambayo walimu wanalipwa, wanasomesha kwa sababu ya kulipwa, basi anajikuta huku magharibi anapata faida nyingi kuliko muda ule. Kule anaenda kuanzia asubuhi, anaweza kuenda saa 1 mpaka saa 8, lakini anajikuta magharibi hapa anapata nini? Anapata faida zaidi. Kwanza magharibi mpaka isha ni muda wenye baraka, lakini pia ile kuto kutaka nini? Malipo. Kwa hiyo huu ni usia wa mashehe zetu, na sisi tunawaambia wanafunzi wetu kuwa jitahidi katika ratiba zako zote uwe na darasa japo moja kujitolea. Kweli unatafuta maisha, unahangaika, unahitajia na we kula, si tatizo, somesha madrasa kwa kulipwa, lakini tafuta japo darasa moja usomeshe bila nini? Bila malipo, utaona faida yake. Si tumefahamiana hapo? Ile kukuchangia nauli, unakwenda pahala mbali kusomesha, ile sio malipo. Unakwenda pahala, unaenda shamba kusomesha, amna, ndio unajitolea vile. Watu wanakuchangia nauli 2000, 3000, amna neno. Lakini ile kuwa kuna malipo maalumu kila mwezi, una pesa zako hapo, unapata madrasa au unasomesha skuli, unapata basi ilmu ile baraka yake ndogo sana. Tumefahamiana hapo eh? Anasema Nabii Allah Saleh, atutrakuna fima hahuna aminin, je, mnadhania mtaachwa hivi hivi duniani mnastarehe tu kwa kupata neema na matamanio yenu bila ya kupewa mitihani wala msifanyiwe hisabu? Hilo haliwezekani. Fi jannatin wa uyun, katika mabustani na mito, wa zuru'in na mimea, wa nakhlin, na mtende, tal'uha hadhim, ule mwanzo wake unaanza hali ya kuwa ni mlaini. Tende kukua kwake inaenda kwenye viteo saba, vipindi saba, kama binadamu. Binadamu tokea udogo wake mpaka utu uzima anaenda daraja saba, na tende ndio hivyo hivyo, inaanza hiyo inaitwa khilal, baada ya hapo inakuja albalah, itakuja zahu, inakuja albusr, inakuja rutab, mwisho inakuja nini? Tamr. Hizi tende tunazokula sisi hizi tende zishapitia huko vipindi huko ndio vikatufikia hivi. Hiyo unayokuta wewe tende hii ndio ishakaushwa kavu hiyo. Ndio huko ishapitia huko, kuna balah huko, kuna rutab. Rutabu tamu zaidi kuliko tamr. Mtafahamu bwana, lakini rutab ikikaa sana inafanya nini? Inaharibika. Tamri haiharibiki, tende haiharibiki bwana. Tende haiozi, na tende na faida nyingi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema akrimu ammatikum nakhl, ikirimuni shangazi yenu mtende. Ule mtende shangazi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aliposema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja faida nyingi za tende. Katika faida anasema hawawezi kufa njaa nyumba ambayo kuna tende, na hii ni sunna kwa nyumbani kwako uweke tende ziwepo akiba. Sio Ramadhani ndio tafuta tende, maana sisi tuna tabia Ramadhani tafuta tende, utafahamu. Lakini siku za kawaida nyumbani kwako huna tende, la, tende uwe nazo kila siku, kwa sababu siku yoyote utakayokosa chakula, tende ni chakula kinatosha. Tende kinatosha kabisa. Wewe fikiria watu wa zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakula nini? Walikuwa wanakula kama sisi, mihogo na magimbi na shelisheli, mshafahamu? Wanakula tende na mikate, mkate ule wa ngano ule wanakula na tende, ndio chakula chao. Tena tende chakula kizuri kweli kweli. Tumefunga tu sasa hivi, maanake mengine nikitaja sio katamani kwa kwenda kula, mshafahamu bana. Lakini tende na faida nyingi sana.
Jamaa, na ndio maana sunna ya Mtume sasa, unapofuturu ule nini, ule tende alafu maji, kwa sababu tende ndani yake kuna sukari ya kukutoshelezea ile sukari uliyotumia siku nzima. Watu wengi wanafikiri sukari humu ndani kama ile unayotumia kwenye chai. Sukari maana yake nguvu ya mwili wako ndo sukari, glucose hii kwenye mwili wako hii, ukaweza wewe kufanya mambo, ni sukari ndio inayofanya kazi, ndio inayokupa nguvu. Sasa ile sukari ile unapokaa toka alfajiri wewe umekaa na njaa unashughulika, inapungua katika mwili sukari. Sasa unapokula tende, oh, pale pale, lakini sio namna tunayokula sisi. Maana sisi kuna wengine tunakula tende wakati wa kufuturu, shekhe, kilo nzima. Ushafahamu? Haitakiwi hivyo, unakula kiasi tatu, umezidi saba, ndo sunna basi. Lakini tena wewe tende shekhe unaipiga kilo nzima, tafuta ugonjwa. Kwa sababu kitu chochote hata kama kina manufaa ukikitumia zaidi ya mpaka wake kina nini? Kina madhara. Hata maji, maji si mazuri. Hebu kunywa maji tu kila wakati, kunywa maji utaumwa, utaambiwa mapafu yamejaa maji, sijui imekuwa nini. Kwa hiyo kila kitu kikizidi zaidi ya mpaka wake kina nini? Kina madhara. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, inapokelewa kwa kuna watu walimlaghai katika kushindana naye masala ya hadithi, wakamshinda kwa kumlaghai, kwa kumdanganya. Imam Muslim akajifungia ndani, akachukua tende zake chungu nzima, akawa anatwalia hadithi, anakula tende mpaka akafa. Ikaonekana kuwa zile tende zimemfanyia joto katika mwili, ndio ikampelekea kufa. Maana zile tende alikula nyingi mpaka zimefikia karibu na magoti hapa, yale kokwa zake nyingi kweli hizo. Kwa hiyo tende nzuri, lakini kwa kiasi. Lakini sunna unapofuturu ule tende. Watanhituna min aljibali buyuta farihin au farihin, anasema namna chonga katika majabali majumba. Mshafahamu bana? Walikuwa hawa jamaa wanachonga majumba yao juu, paa zake zote ni kutoka katika majabali. Na hawa jamaa kwa ule umri wao mrefu, zile paa zile za nyumba zile zimechongwa na jabali, basi zinafika wakati zinaharibika, mshafahamu, zinaoza kwa lugha yetu, zinaoza. Wao bado wako hai, maana walikuwa wanaishi umri mrefu kweli kweli. Mtu kaishi umri kidogo kidogo 300, mshafahamu bana, walikuwa hali hiyo. Sasa ndo anawaambia Nabii Allah Saleh, mnafanya hivyo hali ya kukanusha, manake nyie mnashindana na Mwenyezi Mungu. Hawa jamaa, fattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu, wa ati'uni, na nitini mimi, wala tuti'u amra almusrifin, wala msiwatii hawa wenye kufanya israfu katika mambo yao. Nani hao? Alladhina yufsiduna fil ardi, ambao wanafanya ufisadi hapa ardhini kwa maasi. Wala yuslihun, wala hawafanyi mema, hawatengenei kwa kufanya mema, taa. Qalu, angalia mijitu hii, wanapewa nasaha tena kwa upole, wamna ukali, hajapigwa mtu, anaambiwa nini? Qalu, wanamwambia innama anta minal musaharin, wewe bwana hatukuoni ila umefanywa uchawi, umerogwa wewe. Wanamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe umerogwa. Mshafahamu bwana? Maana watu wa ajabu hao walikuwa kweli kweli. Ma anta illa basharun mithluna, hukuwa wewe ila ni mtu kama sisi tu, una macho kama sisi, mikono kama sisi, pua kama sisi, wewe ni binadamu kama sisi tu. Fa'ti biayatin in kunta minas sadiqin. Sasa wakamdai, tuletee, ushafahamu na muujiza, ikiwa wewe kweli mkweli, lete muujiza. Nabii Allah Saleh akaomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa ngamia mkubwa kutoka kwenye tundu ndogo, maana walimchallenge. Sahaba Saidina Abu Musa al-Ash'ari anasema nimeona ile sehemu aliyokuwa akikaa yule ngamia ni dhiraa 60 kwa 60. Dhiraa moja ni hii. Sasa piga 60 60, ndio sehemu alikuwa akipumzika. Alikuwa ngamia mkubwa kweli kweli, katoka kwenye tundu dogo. Na baada ya kutoka huyu ngamia, sharti aliyowapa sharti mbili tu.
Sharti ya kwanza kwa yule ngamia, kulikuwa pana maji pahala, kuwa siku anayokunywa yeye maji yule ngamia, nyie msiende. Siku moja wao, siku moja yule ngamia. Lakini ile siku ambayo yule ngamia anakunywa maji, wao wanapata maziwa yule ngamia. Kwa hiyo ishawatosha. Tufahamu bana. La pili, wasije wakamdhuru yule ngamia, wakamfanyia chochote kibaya. Ndio sharti mbili tu, hawakupewa makubwa. Qala hadhihi naqatun, akamwambia huyu ni ngamia, laha shirbun, yeye ana siku yake ya kunywa na nyie mna siku yenu. Na alikuwa yule ngamia siku akienda kunywa ile maji anajaa mpaka juu na anayamaliza yote, ngamia mkubwa. Walakum shirbun wa shirbu yawmin ma'lum, na nyie mna siku yenu maalum ya kunywa. Wala tamassuha bisu'in, wala msije mkamfanyia madhara yote, msije mkamgusa kwa madhara, kwa kumdhuru. Fayakhudhakum adhabu yawmin adhim, mkaja mkapata adhabu kubwa kweli kweli, siku ya adhim ambayo ni kiyama. Faaqaruha, hawa jamaa wakaamua wakamkata miguu. Shafahamu? Na aliyomkata miguu sio wote, imetajwa kwa jamu kwa sababu na wao wamefanya nini? Wameridhika. Asili yake Nabii Allah Saleh aliwapa habari, aliletewa habari na Mwenyezi Mungu kuwa hawa watu wako hawa, huyo ngamia watamuua tu. Shafahamu bana. Kwa hiyo Nabii Allah Saleh akawaambia, bana, bana nyie mtakuja kumfanyia ubaya huyo ngamia. Akasema hatufanyi sisi. Akawaambia atazaliwa mtoto katika mwezi huu, huyu mtoto huyu ndo atakayefanya hili jambo na ndo itakuwa sababu ya kuangamizwa nyote. Wakajipanga wale watoto wote watakaozaliwa mwezi ule wauliwe. Wakazaliwa mimba 9, wale wote watu 9 wote wakakubali watoto wao waue. Akaja akazaliwa siku ile ile wa 10. Shafahamu bwana, alipozaliwa mtu wa 10, mtoto wa 10, wale wazee akasema a, huyu hatumuui sisi bwana, haiwezekani. Wakapinga wale. Basi sasa ikawa hali ikaendelea, yule mtoto akawa anakuwa haraka haraka, na akipita wale ambao walioua watoto wao wale wakimuona wanasema ah, lao kama watoto wetu wangekuwa hai wangekuwa umri wake. Huyu Saleh huyu ndo aliyotusababishia yote hayo, hebu tufanyeni mpango tumuue. Wakamghadhibikia kwa sababu yeye ndo sababu ya kuwaua nani? Watoto wao. Basi na Nabii Allah Saleh alikuwa yeye analala msikitini nje ya mji. Kwa hiyo akasema, bwana we, tufanye hivi, twendeni huyu tukamue. Tufanye nini? Akasema hapa tuage nyumbani, tunaenda safarini. Wakaaga wenyewe wanaenda zao safarini, mshafahamu bana. Akaenda zake, wakaenda wakajificha hao ambao waliokusudia, wakajificha. Walipotaka kutoka sasa kwenda kumuua Nabii Allah Saleh, Mwenyezi Mungu akawaangushia jiwe likawaua wote. Habari zikafika huko kama kuna watu bwana walipanga njama kufanya hivi, lakini wamepata adhabu. Akasema ah, huyu Saleh huyu haikutosha, yeye amekuwa sababu ya kuuliwa watoto wetu, tumewachinja watoto wetu, sasa kataka na hawa jamaa pia wafe. Wakazidi kukasirika, akasema sasa huyu ngamia lazima tumshughulikie. Kwa hiyo aliyomuua huyu bwana anaitwa Qadar. Fahamu bana, alikuwa jamaa mfupi, tena rangi yake ya buluu. Mshafahamu bana, hakuwa na rangi ya kawaida. Na huyu inasemekana alikuwa ni mtoto wa zinaa. Mshafahamu bana, alikuwa si mtoto wa halali. Kwa hiyo alichofanya kwanza akakata miguu yake, yule ngamia alivyoanguka akamuua. Mshafahamu bana, ndio ile kule naambia faqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha ala yakhafu uqbaha fa asbahu nadimin, wakaanza sasa kujuta, ah, ilikuwa tusifanye hivyo. Ushafahamu bana. Fa akhadhahumul adhab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu kwa adhabu, wakaangamia. Sasa hapa suala linaweza likaja, tunaambiwa at-taubatu annadamu, kutubu si ndio kujuta? Sasa hawa wamejuta, kulikuwa kuna hikma gani bado waadhibiwe? Naam, wamejuta sio kwa lengo la tauba, wao wamejuta wakihofia isiwateremke nini adhabu. Basi hawajuti kwa tumekosea, Hili ni kosa, hatutakiwi kufanya jambo hili, tunarejea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tusamee. La, lakini wanajuta kama alivyokuwa nani? Firauni, amantu birabbi Musa wa Harun. Kashakuwa tena yuko taabani, umauti anaona mbele yake, ndo anasema amantu. Akaambiwa al ana, sasa hivi ushachelewa, muda ushakwisha. Umefahamiana eh? Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatan, kuna mazingatio. Wama kana aktharuhum mu'minin, hawakuwa wengi walioamini katika wao, hakupata watu wengi Nabii Allah Saleh vile vile. Naishia hapa, wallahu a'lam. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
دع ما دعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانصب إلى قدره ما شئت من عظم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي نرائي الخلائق وللورى ننافي. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا
والأهل والإخوان
وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع، فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب. والحمد لله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائما هبت النسائم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، فقهنا فقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا من أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر.
ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، عنا ربنا كل الديون تأتينا رسل واغفر الصلاة وستر.
واقض قبل أن المنون، وصلاة الله تغشى المصطفى
من إلى الحق دعانا والوفاء
في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى
الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن سارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وصلى
الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.